Hujambo mtazamaji wa Zone Media, naitwa Victor Moshi. Tumekuwa tukipeana taarifa mbalimbali kuhusu huko Mashariki ya Kati na nikukaribishe sana. Katika taarifa kubwa siku hii ya leo Jumamosi ni kwamba Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pamoja na Rais wa Syria Ahmed al-Sharaa wamefikia makubaliano rasmi ya kuweza kusitisha mapigano katika eneo la kusini mwa Syria katika mkoa wa Sweida kufuatia mapigano makali kati ya Wabedouin pamoja na Wadruze. Kwenye mapigano haya, taarifa ambayo imetangazwa na mjumbe maalum wa Marekani kwa Syria ambaye pia ni balozi wa Marekani nchini Uturuki, Tom Barrack, ametangaza taarifa hiyo kupitia televisheni ya Al Mayadeen, ambapo amesema kwamba yameungwa mkono na mataifa jirani ikiwemo Uturuki pamoja na Jordan. Sasa hapa ni kama vile kuna kamchezo hivi kanafanyika, kwa sababu kwanza kabisa tangu mashambulizi yameweza kuanza katika mkoa wa kusini mwa Sweida huko wakishambuliana baina ya Bedouin pamoja na Wadruze, ni kwamba hatua ya kwanza ya kuweza kutafuta suluhu iliweza kugoma kabisa. Walitangaza mapigano kuweza kusitishwa, lakini yakaendelea tena. Ikafikiwa hadi hatua ambayo Israel akaweza kufanya mashambulizi katika makao makuu ya Wizara ya Ulinzi nchini Syria, karibu kabisa na ikulu ya Rais Ahmed al-Sharaa mjini Damascus. Baada ya Israel kuweza kushambulia, hiyo ilikuwa ni siku ya Jumatano. Hatimaye siku iliyofuata Alhamisi waliweza kusitisha mapigano, ikifuatiwa na hotuba ya Rais wa mpito wa Syria Ahmed al-Sharaa, akazungumza wazi kwamba analinda raia wake ili wasiweze kupata madhara makubwa kufuatia mashambulizi ya Israel ambayo yalifanyika siku ya Jumatano. Na vile vile hatua nyingine iliyofuata kwa Ahmed al-Sharaa ni kuondoa vikosi vya serikali ambavyo vilikuwa vikipambana na jamii ya Druze huko kusini mwa Sweida. Mwisho wa siku, baada ya vikosi kuweza kuondoka siku hiyo ya Alhamis, kukawa kuna amani kubwa, mapigano kweli yaliweza kusitishwa, vikosi vikarejea katika maeneo yake na kuondoa katika maeneo hayo, kiasi cha kwamba Israel pia iliweza kusitisha mpango wake wa kuweza kufanya mashambulizi zaidi katika ardhi ya Syria. Sasa siku iliyofuata tena Ijumaa, kupitia habari ambayo iliripotiwa na shirika la habari la Al Jazeera la nchini Qatar, video mbalimbali ziliweza kuonekana kwamba mashambulizi yameibuka upya, yani Wadruze na Wabedouin wakaanza kupigana tena siku ya Ijumaa hapo jana. Na kulikuwa kuna wasiwasi mkubwa kwamba kwa nini mapigano hayakuweza kusimama kama ambavyo waliweza kukubaliana. Kwa nini hawakuheshimu mkataba huo, makubaliano ambao uliweza kuainishwa mapema siku ya Alhamis kwamba vikosi vya serikali viondoe wanajeshi wake ambao walikuwa wakipambana na Wadruze na amani iweze kupatikana. Lakini baadaye siku ya Ijumaa taarifa nyingi zikaripoti na Al Jazeera walikuwa wa kwanza kuweza kutoa taarifa hiyo kwa kusema kwamba mapigano yalizuka upya. Mapema usiku sasa wa kuamkia Jumamosi siku hii ya leo, ndipo mjumbe maalum wa Marekani kwa Syria ambaye pia ni balozi wa Marekani nchini Uturuki, Tom Barrack, ametangaza sasa mapigano yameweza kusitishwa rasmi kufuatia makubaliano kati ya rais wa mpito wa Syria Ahmed al-Sharaa pamoja na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Wachambuzi mbalimbali wa kidiplomasia duniani wamehoji kwamba kwa nini kumekuwa kama kuna kamchezo hivi kanachezeka kufuatia siku moja mapigano yanasitishwa, lakini siku nyingine inayofuata mapigano yanaendelea hivyo hivyo, siku moja yanasitishwa, siku inayofuata mapigano yanaendelea. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanaona kabisa kuna shida ipo katika makubaliano hayo. Lakini vile vile wakati huo huo, shirika la kutetea haki za binadamu lenye makao yake mjini London, Syrian Observatory for Human Rights, limeripoti kuwa idadi ya vifo kufuatia mapigano ya Sweida imeongezeka hadi kufikia watu 718. Hata hivyo, Wizara ya Afya ya Syria imetoa takwimu tofauti, kuna mkanganyiko kidogo, ikisema kwamba watu 250 wameweza kupoteza maisha huku wengine 1698 na zaidi wakijeruhiwa. Mkanganyiko huu wa taarifa unazidi kuibua maswali kidogo, labda inasemekana kwamba Wizara ya Afya ya Syria inaficha madhara makubwa ambayo yameweza kutokea, inapunguza idadi ya vifo, labda kuto leta taharuki zaidi katika wananchi wa Syria. Lakini vile vile ili shirika la haki za binadamu lenye makao yake mjini London, Syrian Observatory for Human Rights, limeripoti kwamba vifo vimefikia 718 hadi sasa, huku hawakutaja majeruhi ambao wameweza kujeruhiwa kufuatia mapigano hayo. Vile vile Baraza Kuu la Fatwa la Syria limepinga vikali wito wowote wa kutafuta msaada kutoka kwa utawala wa Israel, likisema kuwa jambo hilo ni haramu kisheria. Aidha, limekemea mashambulizi dhidi ya raia na uchochezi wa mifarakano ya kimadhehebu. Baraza hilo limesisitiza serikali ya Damascus kuwa kutekeleza jukumu lake la kuwalinda wananchi wote bila kujali madhehebu na kusimamia haki ya kujilinda na kusaidia wanyonge kulingana na misingi ya sheria za Kiislamu.
Baraza hili kuu la fatwa la Syria limezungumza haya yote kufuatia kuonekana kama kuna mgawanyiko baina ya jamii za Syria, kwa sababu Wadruze na Wabedouin walivyokuwa wanaanza kupigana, serikali ya Syria ikatuma jeshi lake katika mkoa wa Sweida kwenda kupambana na jamii ya Wadruze, kwa sababu tu Wadruze labda wana uhusiano na Israel, ndio maana wakaweza kwenda kupambana nao. Sasa baraza kuu la fatwa limeona kabisa kwamba kuna mgawanyiko ambao serikali inataka kuendeleza kiasi cha kwamba unaweza kusababisha mapigano makali kuweza kutokea, kwa sababu vita hivi ni kama vile kuna vita vya kikabila na vita vya kidini. Sasa serikali inatakiwa kuweza kuchukua hatua madhubuti ili kuweza kuzuia mkanganyiko huu ambao unaweza kusababisha vita vikubwa kwa hapo baadaye katika nchi ya Syria. Ndio maana ikaweza kukemea kwamba inatakiwa kubalansi mambo yaweze kuwa sawa kabisa na kutokuwa kuegemea upande mmoja. Lakini katika hatua ya kijeshi iliyoibua mvutano zaidi, Israel iliweza kufanya mashambulizi ya anga dhidi ya Wizara ya Ulinzi ya Syria iliyoko Damascus, kiasi cha kwamba ndio maana hofu ikaongezeka pia kwa Rais Ahmed al-Sharaa, akawaza sana kwamba naingia vitani na Israel, lakini uchumi wangu upo chini, nchi imetoka kwenye machafuko kwa kipindi chote cha uongozi wa Bashar al-Assad, kwa sababu yeye amechukua nchi katika hali ngumu sana, wananchi wa Syria wakiwa wanataabika, huduma za maisha zikiwa ni ngumu katika nchi yake. Kwa hiyo akaona hakuna haja ya kuweza kuingia vitani moja kwa moja na Israel kwa sababu atasababisha madhara juu ya madhara. Na watu wengine walikuwa wakiwaza labda ni njia za kumpindua rais huyu wa mpito wa Syria Ahmed al-Sharaa, lakini yeye akaweza kutumia busara kwamba akubaliana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwamba wasiendeleze tena mapigano katika maeneo hayo, na alitakiwa kuweza kuondoa kabisa wanajeshi wake katika eneo la kusini mwa Sweida, lile eneo ambalo linapakana na milima ya Golan Heights. Ni eneo ambalo Israel iliteka maeneo katika milima ile tangu mwaka 1967. Israel ilichukua udhibiti juu ya maeneo hale, na kuna raia wengi wa Israel hasa miongoni mwa Wadruze hao ambao wana uhusiano mzuri na Israel wanaishi katika maeneo yale. Ni kama vile Israel analinda ile interest yake katika eneo lile, kwa sababu ni eneo muhimu kimkakati kijeshi. Ni eneo ambalo ukisimama juu ya milima ya Golan unaona Damascus yote kwa ukubwa, yani Syria yote unaiona mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kwa Israel, kwa sera yake kuweza kulinda mipaka yake, ni eneo zuri ambalo linamfaa kwa ajili ya kuweza kuleta usalama katika nchi yake ya Israel. Lakini vile vile ni eneo ambalo lina utajiri mkubwa wa vyanzo vya maji katika eneo lile, kwa sababu Israel pia inatumia miundombinu ya maji kutokea katika milima ya Golan. Ndio maana Israel imelinda sana eneo lile kutokana na kwamba maisha ya raia wengi wa mipakani kati ya Syria pamoja na Israel wanategemea milima ya Golan. Lakini pia makubaliano haya inaonekana wazi ni maelekezo mengine ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio kufuatia upuuzwaji wa usitishaji wa mapigano siku ya Alhamis. Ni kama vile ameamua kumtumia mjumbe huyu wa Marekani nchini Syria ambaye pia ni balozi wa Marekani nchini Uturuki Tom Barrack kuweza kupatanisha mzozo huu ambao ulikuwa unaonekana unaweza kuwa mkubwa katika siku zijazo. Na waziri mkuu wa Israel yeye Benjamin Netanyahu, kabla hata ya kuweza kuingia makubaliano, alimuonya rais wa Syria kumwambia kwamba kuna vitu viwili ambavyo anatakiwa kuweza kuviepuka, kwa sababu akifanya hivyo vitu basi anaweza akajikuta kwenye hali ngumu kabisa kwenye mapigano ambayo yanaweza yasiwe na mwisho kwa hapo baadaye. Alisema kwamba kwanza kabisa anatakiwa aweze kuangalia maisha ya Wadruze hayatetereki pale, kwamba kutishiwa maisha na Wabedouin, lakini vile vile alitakiwa kuweza kuangalia kwamba maeneo ya Golan yale yote kwamba jeshi la Syria haliendi pale kwenda kugasigasi, kwa sababu ni maeneo ambayo ni muhimu sana kwa Israel na inategemea pale kwa kiasi kikubwa zaidi. Inaonekana wazi kwamba Ahmed al-Sharaa alipata hofu kidogo kufuatia kitu ambacho waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekizungumza kwa siku za hapo nyuma kidogo. Tutaendelea kukupa taarifa zote kuhusiana na mzozo huu na mizozo mingine huko Mashariki ya Kati na ulimwengu kwa ujumla, hata kule Urusi. Lakini cha msingi tu basi tufuatilie hapa hapa Zone Media kwa kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.